Maisha gerezani si mzuri, ni mbaya. Sasa mimi kwa upande wangu nilireform.
Alipoitia kalamu chini na kufanya uamuzi, hakimu alishughulikia kesi yake Wycliffe Alusiola, mkazi wa mtaa wa Rosterman, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega. Yapita miaka 10 iliyopita, hakuwahi tarajia ipo siku atauona mwanga tena kutokana na kosa analodai kusingiziwa la unajisi. Ila sasa Wycliffe Alusiola ako uhuru baada ya kuachiliwa baada ya uchunguzi wa kina kufanyika kuhusu kesi yake kutamatika. Alusiola ambaye anakiri hamna zuri lisilokuwa na doa, licha ya kusingiziwa, anaweka bayana kuwa jela ilimfaa sana wakati wa dhiki na anarejea nyumbani angalau akiwa na ujuzi ambao utamsaidia kukidhi mahitaji ya familia yake licha ya masaibu ambayo alikumbana nayo akiwa mle gerezani.
Mafunzo nimejifunza ucarpenter, niko na grade 2, alafu nimesomea tena Biblia, niko na grade.
Hata hivyo, safari yake ya kurejea kwao haikuwa rahisi. Baada ya miaka 15 ya kutengana na familia yake ikiwa ingali changa, mkewe alihamia makao mengine, ila Wycliffe anatueleza aliweza kupokea usaidizi kutoka kwa ndugu na dada zake akiwa gerezani.
Ile wamesimama na mimi sana hata mpaka saa hii. Walikuwa wananiona, hata sabuni walikuwa wananiletea, tishu wananitembelea. Walisimama na mimi mpaka dakika ya mwisho. Maisha gerezani si mzuri, ni mbaya. Sasa mimi kwa upande wangu nilireform. Siwezi rudia makosa tena. Na wenye naacha hapo kwa boma, wenye wako vijana kwa area, wajaribu kurekebisha wakae mzuri, wasijaribu wamepatikana huko. Huko ni pahali pabaya.
Rukia Hassan ambaye ni dadake Wycliffe anaelezea changamoto ambazo walipitia kama familia baada ya kufungwa kwa nduguye, akisema wanawe waliathirika zaidi kwa kukosa malezi ya baba yao.
Tumekaa hapa, wamekaa hapa, ikabidi sasa watoto wachukuliwe na nini? Na nyanya yao. Lakini sasa huwa wanatembea, tunawaangalia, na baba yao. Lakini maisha imekuwa ngumu sana sana mpaka kwa watoto. Hawa watoto wamepata shida mingi kutokana na baba yao. Wakiangalia watu wengine wako na baba yao, hawa hawana baba, wanashindwa baba yetu alifanya nini mpaka akashikwa hivyo, amekaa ndani muda hiyo yote. Wakati ule alishikwa walikuwa wadogo. Sasa hizi wamekuwa wakubwa mpaka wanatuuliza maswali mingi hata unashindwa kuwajibu. Mpaka unawaambia vitu zingine, mmeshakuwa watu wakubwa, mwachie tu Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tunashukuru vile amekaa huko na amerudi akiwa mzima, tunashukuru kabisa. Mwenyezi Mungu akae na yeye, amuongoze.
Mfungwa anapoachiliwa uhuru hupitia changamoto sihaba ikiwemo kukataliwa na jamii ama hata kushambuliwa. Elijah Mulati ni afisa anayesimamia masuala ya wafungwa na anaweka wazi taratibu ambazo hufuatwa kabla ya mfungwa kama Wycliffe kuachiliwa huru na kuruhusiwa kurejea katika jamaa yake.
Nimejua Wycliffe Alusiola wakati nilikutana naye, aliniambia kwamba siku zake za kuenda nyumbani zinakaribia. Tukaongeza tukazungumza naye, akanipa contact ya immediate familia yake, nikaweza kuwatafuta, wakakuja kwa ofisi, ambaye alikuwa ni ndugu yake Wycliffe na mzee wa mtaa wa hii kijiji. Wakati alikuja ofisini, tuliweza tukazungumza na wao, wakanieleza ya kwamba Wycliffe hana maneno haya, watu wa nyumbani kwao hawana maneno na yeye, wanamtarajia aje kwa boma. Ndio tulianza hizo mipango zote. Wycliffe amekuwa kijana mzuri wakati amekuwa jela, amejifunza vitu za kama mambo kama carpentry, hizo ni program ambazo jela inaendesha, na yeye alijiunga na carpentry. Hizi ni Wycliffe ni fundi shupavu. Najua ya kwamba akipata support kutoka kwa familia, Wycliffe atakuwa fundi mzuri katika hiki kijiji. Ila ambayo nitaomba mji huu, Wycliffe saizi sio mfungwa. Wycliffe saizi ni mwana Kenya tu kama wenzake wengine, so wasimuone kama ni mfungwa. So ninaomba wale ambao wako jela, naomba ya kwamba waige mfano wa Wycliffe, wajiingize kwa ile vitu ambazo itawasaidia wakishatoka ndani ya jela. Kwa mfano kama Wycliffe alijiingiza kwa mambo ya ufundi, akishakuja hapa huo ufundi utamsaidia ku earn their living, daily living. So naomba ya kwamba wale ambao bado wako jela waweke mfano wa Wycliffe, wajiingize kwa hela maneno ambayo itawafaidi wakitoka ndani ya jela.
Jina langu ni Nakhuva Zulekha.